Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada billahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama maudhui yetu ya leo nilipanga kuwaletea insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, inasema husni mahabat, mtu ambaye anayehitajika kupendwa zaidi. Min ahaqu nnasi bihusni suhbat, miongoni mwa watu wanaotakiwa kupenda zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshuke juu yake, jaa rajulu ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema kumuuliza Mtume, man ahaqu nnasi bihusni suhbat, ni mtu gani ambaye anahitajika kupendwa zaidi? Mtume akasema, qal, Mtume akasema ummuka, mama yako. Yule sahaba alikuja kumuuliza Mtume akiwa na maana anataka atambue kwamba ni binadamu gani ambaye mwenye ubora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akauliza mara ya kwanza, Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Thumma qala, kisha akasema tena thumma man, kisha ni nani? Baada ya mama mwingine anayefuatia ni nani? Mtume akasema tena ummuka, mama yako, kwa mara ya pili. Yule mtu, yule sahaba akawa hajaridhika na majibu yale, akauliza tena thumma man, kisha ni nani? Kwa mara ya tatu. Mtume akasema, akauliza na kusema vile vile ummuka, mama yako. Bado yule sahaba hajaridhika, akaendelea kuuliza tena thumma man, kisha ni nani? Mtume akasema abuka, badala ya mama yako basi anayefuata ni baba. Tena kikubwa zaidi, kwa mama akataja mara tatu, lakini kwa baba ametaja mara moja. Hii inamaanisha nini? Maana ya kwamba uzito wa mama ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hata baba. Haina maana kwamba baba umdharau, lakini sisi vijana wa leo au binadamu wa leo inatokea kumwogopa zaidi baba kuliko hata mama. Lakini sikiliza maneno haya yanatufundisha kwamba mama ni mtu ambaye anahitajika kupendwa zaidi. Kama kuna mtu ambaye anataka kuzidisha mapenzi kwake, basi namba moja kwanza iwe mama, alafu baadaye atafuatilia baba. Hivyo basi, ndugu zangu Waislamu, inapaswa tutambue, na ndio maana kwa kukazia jambo hilo Mtume akaendelea kusema kwamba aljannata tahta aqdamin ummahati, bimaana ya kwamba anasema pepo zetu sisi binadamu zipo chini ya unyayo wa kina mama. Maana yake ukimfurahisha mama, maana yake ukamfanyia vizuri mama, basi pepo yako itakuwa ni kheri zaidi na itakuwa ni wepesi kuingia katika pepo kwa kupitia njia ya mama. Wa ila huna hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.